Furaha iliyoje, huku wazazi wakitia sahihi kuwa mchango wao kwa wanao umezaa matunda. Vifijo na nderemo kwa siku ya pili vikipamba moto. Katika kaunti ya Pokot Magharibi ilikuwa hivi kusherehekea matokeo ya msichana huyu ambaye kando na kuibuka mtahiniwa bora kaunti hii alikuwa mwanafunzi wa 7 bora nchini.
Wakati mwingine ulikuwa unaanguka, lakini naangalia ni sacrifice mzazi amemake kukusomesha, unaona lazima uendelee kusoma, uendelee kupita kwa sababu it's the only way you can repay them after everything they've done. Na ningetaka kuwasihi wasichana kutoka this part of the country, the Pokot, kwa masomo ni kitu tunafaa kukubali saa hizi, tuachane vitu vingine. Tukubali kusoma, tung'ang'ane shuleni kwa sababu sote tunaweza kufaulu shuleni.
Taswira ilisalia kuwa ile ile katika shule ya juu ya Preparatory ambapo mwanafunzi Valerie Wamboi aliyezoa alama ya A ondoa alisifiwa kwa matokeo yake bora.
I would like to make a change in the global society at large. Probably for me, I want to make the change in the financial sector, and that's why I want to pursue quantitative math, and later on when I'm specializing, I'll do financial engineering.
Isitoshe, katika kaunti ya Bungoma, pacha wawili walishangaza wengi baada ya kupata alama sawia katika matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4, ikizingatiwa kwamba hata katika mtihani wa darasa la 8 wawili hao walipata alama sawia. Haya yanajiri huku msichana mmoja kutoka kaunti ya Mombasa ambaye alikuwa mtahiniwa katika shule ya upili ya wasichana ya Alliance anasema kwamba matokeo yake yalikuwa na hitilafu, kwani alama zake za somo la historia hazikujumuishwa, jambo ambalo liliathiri matokeo yake. Gloria Milimu, K24, saa 1.